Niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, angojea mpaka nimtafute.
I. Eh. Eh.
Rĩa kerĩ rĩ, arathiĩ kwĩ mami.
Eh.
Rĩa gatatũ rĩ, ahũrĩre cũcũ.
Shika simu yako.
No, ĩno namba ndimĩũĩ niĩ.
Nyita we.
Aca, niĩ ndigakwĩra namba itoĩ.
Oya thimu tiga rũgano.
Reke njoe. Hello? Hello? Hello?
Hello, naongea na Mr. Njomo?
Eh, huyu ni Jomo. Ninaongea na nani?
Unaongea na Mr. Fred, customer care from Safaricom.
Oh. Ehe.
Mr. Njomo, uko wapi sahihi?
Niko kwa nyumba, niko nyumbani.
Okay, nauliza hii ndio namba yako ya Safaricom sahihi yenye unatumia?
Eh, ndio natumiaga saa hii. Hata nilikuwa na ingine ya Airtel. Alafu nikanunua Telcom. Eh?
Mr. Njomo,
Eh.
nauliza hii ndio namba yako ya Safaricom?
Eh, natumiaga hata ya Telcom na Airtel.
Hii ndio ya Safaricom.
Si ndio umenipigia nayo, si wewe ni Safaricom umepiga na hii.
Okay, kuna shida, kazi yangu ni ku make sure usijaibiwa na mtu yoyote. Sawa sawa.
Nani ananiibia?
Kuna watu wawili wameregister kwa M-Pesa na the same same number. Ndio maana nakuuliza hii ndio namba yako ya Safaricom?
Eh, hii ndio yake Safaricom. Hata jana wanaijua tumekuwa na yeye kutoka tukio hii. Hata tuko na yeye hapa.
Eh, naweza confirm.
Okay, sawa sawa, usiwe na shaka, kwa sasa tumeshaipata na tutakusaidia. Tafadhali naomba ufuate hizi maagizo. Tuende moja kwa moja hadi kwa M-Pesa.
Wewe uko wapi saa hii?
Niko desk hapa Safari.
Ati nini?
Unakatika.
Niko kwa customer care hapa Safaricom.
Kwa nini unakasirika?
Safari. Eh.
Sijakasirika, niko hapa juu ya kazi yako.
Customer gani? Customer care gani?
Tafadhali naomba tusaidiane.
Si ndio? Customer care gani ya Safaricom?
Customer care wa Safaricom. Mr. Njomo, tafadhali tuende kwa M-Pesa tafadhali.
Sawa. Siko kwa saa hii siwezi enda kwa M-Pesa kwa sababu kwetu ni mbali na duka ya M-Pesa.
M-Pesa iko hapo kwa simu yako. Mr. Njomo,
Okay. Hata nimsaidie. Lakini tulikuwa tunapandisha ng'ombe.
Sikiza, naongea na Mr. Njomo.
Eh, na General.
Ni mimi naongea, lakini yeye yako hapa.
Unajua General ni yeye alinisimamia mtahiri. Nikitahiri, yeah?
Nataka sitaki kuongea na General, nataka kuongea na Mr. Njomo.
Si ndiye alinisimamia
Unanisikia vizuri?
Hatutaki kuongea na wewe.
nikitahiri.
Tunasema aje? Sasa tuko busy tunapandisha ng'ombe.
Eh, nilikuwa nimekuja kuleta ng'ombe yangu ipandwe na ya General.
Hajalala huyu.
Mr. Njomo, nataka nithibitishe hii ni namba yako ili nikusaidie mtu asiwe anaweza kukuibia.
Sawa.
Exactly. Na tunasema ng'ombe yake imeania sana.
Yenda kwa eh.
Sasa tuipandishe kwanza, alafu tuongee na wewe.
Tafadhali turudi kwa M-Pesa. Uko hapo kwa M-Pesa?
Eh, we, Safaricom. Safaricom we.
Uko hapo kwa M-Pesa?
Eh, nimelenda niko hapa kwa Safaricom saa hii.
Uko kwa M-Pesa Mr. Njomo? Uko kwa M-Pesa?
Si ndio niko kwa hii M-Pesa.
Uko na pesa ngapi kwa M-Pesa Mr. Njomo?
Sasa ni wewe Safaricom, si uangalie niko na ngapi hiyo pande nyingine. Niko na 6000.
Mr. Njomo, sikiza, lazima nikuulize ndio nijue ni wewe ama naongea na mtu anakuibia. Uko na pesa ngapi ili nikusaidie?
Kwa nini unakasirika rafiki?
Niko na 6000.
Sikasiriki, kazi yangu ni kukusaidia na niko na kazi mingi. Wewe ndio naomba tu unijibu vizuri.
Sawa, niko na 6500.
Uko na pesa ngapi kwa M-Pesa? Sawa sawa, naweza ona kwa hapa mali niko kwa ofisi ni how much?
6500.
6530 what?
Unajua rafiki, hako kalaini umechukua sasa, tunaelekea kukua watu bloody fucking.
Okay, sawa sawa. Oh, Mr. Njomo, tafadhali niko karibu kukusaidia. Unaona hapo kwa M-Pesa tena?
Eh.
Ingia kwa finya, utaona imekuletea hizo options za ya kwanza ni send.
Ehe.
Nitakupatia namba ya Safaricom yenye utaweka hapo. Sasa hiyo pesa yenye utatuma
Wacha
Acha niweke.
ni kama namba yako imetuma kwako.
Sasa unajua hata huyu general sijamlipa kupanda ng'ombe. Nyinyi mnapandisaga?
Hatupandishi kitu na kusaidia.
Ng'ombe itapandwa saa ngapi sababu unatuambia send money?
Unaweza nisaidia na namba pin yako ya M-Pesa?
wewe kwenu.
Mr. Jomo, unaweza nisaidia na pin yako ya M-Pesa?
Wachana na mambo ya mpesa na kuuliza aje.
Eh,
Tuachane na kazi yetu tukuje yako, utatuletea watu wa kupandisha ng'ombe.
Nisaidie na pin yako ya M-Pesa tafadhali, nikusaidie. Tuko karibu kumaliza. Nipandishe ngome. Mr. Jomo, unaweza nisikiza nikusaidie, utaibiwa.
sitaki.
Wewe wacha maneno yako wewe, Kiswahili yako tunaijua.
Kwenda huko wewe kwanza, mtu mkubwa unaongea na simu ya mwanaume mwenzako, hauna simu.
Wewe unaongea na wenyewe na unaongea matope.
Kwa nini unatukanana kwa nini?
Sawa, nimewacha kazi, nimeweka chini. Sasa tubishane, si ya time ni yangu. Mnataka aje sasa? Tupelekane sasa.
Sasa baba unakasirishwa niki?
Hakuna heshima, mtu mkubwa ananitukana eti bloody fucking.
Eh.
Wewe unatukana watu, wewe unajua ni wako na pesa watukanani?
Wewe unakuwa mtu bloody fucking na lazima uambiwe.
Uza ng'ombe pole pole, hata kama hata labda umetumwa kuuza ng'ombe, unasema tunauza.
Kuna yako inapandwa.
Unapandisha ng'ombe gani?
Wewe ushawahi pandisha ng'ombe?
Ama usaipandwa ni ng'ombe?
Kwanza venye unaongea unauza ng'ombe ama unapanda ng'ombe? Simpande hizo ng'ombe zenu.
Wewe ni mtu bloody fucking sana.
Hakuna kitu mnaweza niambia. Nyinyi ni wazee wajinga kabisa, hamuna pesa. Wazee ni watu wa heshima, hawatukani watu wadogo.
Wewe haujui wazee wanajuaga siri yako ni mpesa yako na pini yako ni siri yako.
Bado mtaibiwa tu, hata mkatae. Kwanza uendelea kuniongelesha mbaya, nitakupiga.
Upige nani?
Upige nani kwenda?
Uchape nani wewe katoto? Tuko hapa Kiambu kuja.
Unajua niko hapa Githurai wewe?
Unanithreaten. You are threatening me, si ndio?
Kwenda huko tunawajua. Siri yangu ni Safaricom pin yangu.
Niko hapa, niko hapa Githurai.
Eh.
My voice is my password.
Na najua yaani kumbe mko tu hapa karibu Kiambu.
Ah, tumekata.
Ah, eh.
Karubanite.
Eh.